Kwa sababu huyu mjumbe wenu na wengine wamebebewa akili na Kasongo. Wakiambiwa pitisha finance bill wanasema yes sir. Si ndio? Wakiambiwa mfinye watu ya nyumbani wanasema, wakiambiwa fukuza Riggy G wanasema. Hawa watu hawana akili na wanasema ati mimi nawatukana. Sasa huyu Kasongo kwao anapanga kitu inaitwa empowerment. Kwao anapelekea vijana Nissan, vijana 10 Nissan moja, pikipiki moja vijana 3, power saw moja vijana 2, posho mill moja akina mama 2. Hapa kwetu anapatia Soprano na huyu Kabwe waletee nyinyi maharagwe ambaye ya hivi, si ndio? Mmekataa maharagwe? Mmekataa maharagwe? Unajua huyu Kasongo atatubeba ufala. Pale kwao vijana ya kwao anapanga, anawachukua wanaenda jeshi, wengine anapeleka polisi, wengine anapeleka KWS, wengine anapeleka KFS, wengine anapeleka NYS, wengine anapeleka ng'ambo Australia na Jerumani. Hapa Bore anamwambia Kabwe, kuja chukua pesa 500 upatie vijana watupe mawe wakakunywe pombe. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Jana alikuwa amepea huyu Kabwe shilingi milioni 3 ati atafute vijana Bore ati waweke mawe kila pahali, Riggy G asifike hapa Kibirichia. Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe mheshimiwa, watu ya Bore walikuchagua wewe, unakuja kuweka mawe, kupatia vijana mawe wapige akina mama, wapige ndugu yao, wapige dada yao. Ni ujinga si ujinga? Na mimi na watu ya Kibirichia tumekubaliana. Iko kazi Kasongo amefanya hapa, iko barabara amejenga, iko maji ameweka, iko stima ameunganisha, iko shule amejenga.